Kundi la watu 72 linalojumuisha waandishi habari 9 wa DW pamoja na familia zao wamefanikiwa kuondoka nchini Afghanistan kupitia Pakistan, hii ikiwa ni wiki moja baada ya vikosi vya kimataifa kuondoka nchini humo. Kundi la waandishi hao lilikwama kwa wiki kadhaa mjini Kabul baada ya kushindwa kusafiri kupitia uwanja wa ndege wa mji huo kutokana na mparaganyiko uliojitokeza katika siku za mwisho za kuondoka vikosi vya kigeni Afghanistan. Mkurugenzi mkuu wa DW Peter Limbourg ameitaja hatua ya kuondoka waandishi hao kuwa mafanikio makubwa katika wakati hali ya uhuru wa habari nchini humo ikiwa ya shaka shaka tangu kundi la Taliban lilipochukua madaraka. Waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Shah Mahmud Qureshi amesema ni jukumu la pamoja la jumuiya ya kimataifa kuisaidia Afghanistan kuepusha mgogoro wa kibinadamu nchini humo. Pakistan inaitaka jumuiya ya kimataifa kuipatia Afghanistan mali yake iliyoizuia ili serikali iweze kutumia pesa hizo kuepusha hali kuzidi kuwa mbaya. Fedha hizo zilizuiwa wakati wa machafuko ya kisiasa ya mwezi uliopita nchini Afghanistan. Ripoti kutoka Afghanistan kwenyewe zinasema hali bado ni shwari na wanamgambo wa Taliban wanapiga doria kwenye kila pembe ya taifa hilo ikiwemo kwenye mji mkuu Kabul.